Niaje niaje watu nguyas, karibuni tena kwa hii klasi yetu ya Technology Mtaani. So leo tuko on lesson number 10 na tuta learn how to link web pages. So from the last class tuliacha kaa tumetengeneza hii page, tulikuwa mwanzo tumetengeneza ya lion, si ndio? Alafu tukatengeneza ya tiger. Alafu homework ilikuwa utengeneze at least 3 others. So mimi nikatengeneza ingine ya car, ndio hii hapa. Nikatengeneza ingine ya leopard, ndio hii hapa. Na nikatengeneza ingine ya mom, na ndio hii hapa, ndio hii hapa. So hizi mapage nikizifungua, acha nizifungue ni washow vile zinakaa, ndio hizi hapa. So niko na lion, niko na ile tiger, niko na cars, niko na leopard, niko na leopard, niko na mom. So unaona hizi zote. Lakini sasa nitashinda nikizifungua hivi nikitaka kwenda kwa ile nataka. So lazima tujue vile tutazilink juu. Imagine sasa ukikuwa na pages zingine kaa 15, huku zitajaa huku juu kwa tab. So tuna need tu kuwa na moja ile itakuwa tu inaweza inatuwezesha to go to the next page, something like that. So nataka tukitoka kwa lion tunaingia kwa tiger, tukitoka kwa tiger tunaingia kwa cars, tukitoka kwa cars, cars inakupeleka kwa leopard, kutoka kwa leopard unaenda kwa mom, alafu kutoka kwa mom inarudi tena kwa lion, alafu hiyo loop inaweza endelea. So mse anafanyaje? So tutaanza na hii ya lion. Tunasema tunataka from lion tuende kwa tiger. So tutarudi pale kwa studio tuende kwa lion. Haya, tunakuja huku chini kabisa palio URL ya mwisho ilikuwa, unaweza finya enter hivyo mara mbili. Alafu sasa hapa tutalearn kitu inajiita a tag. A tag ndio husaidia wasee ku link. So nikifinya a, hata hiyo suggestion ya kwanza tu, nafinya enter, alafu inakuuliza href. So unaona hapo katikati hapo pale na blink, hapo ndo unafaa uweke ile page unataka iende. So mimi nataka iende tu tiger.html. So una type tu hivyo tiger dot, hata ishakuletea ndio hii unataka tiger.html. Alafu unaona sasa hapa katikati pale kuna hizi arrows mbili zinaangaliana, cause basically hii ndio opening tag ya a, alafu closing tag ya a ni hii imebaki hapa mwisho. So again tuna need kuandika wapi? Hapo katikati. Acha tu space out. Hapa katikati ndio tunafaa kuandika. So hapo tunaweza andika kitu kama go to tiger, something like that. Okay? So sasa tukienda kwa lion tutapata tayari iko na hii tag go to tiger. So acha tukaicheki. So tuko hapo. Sasa hii obviously huwezi iona mpaka tu refresh. So tukirefresh sasa unaona imeleta go to tiger. So sasa hii ukiclick inakupeleka to tiger. So unaona sasa imechange. Imechange bila kwenda kwa, sasa si lazima niende kwa hii page tena. Naweza fanya zote from the same page. Okay? So tunasema from tiger, tunaona hapa ni tiger, from tiger tunataka iende to cars. So again tutarudi kwa hii page yetu, tushamalizana na lion, so tutaenda kwa tiger, alafu tutafanya the same thing, enter kidogo, tuseme a tag, alafu tunataka iende kwa cars. After tiger ni cars. So hapo tutaweka cars dot, hata ndio imeshaleta. Alafu tunaingiza hapo kwa hizo matag mbili hapo in between, unasema go to cars. Okay. Aha, so hiyo ni cars, alafu tunasema tunataka from cars. So ukirefresh hii tiger sasa itakuwa na hiyo link ya go to cars. Sasa tunataka from cars tuende to leopard. So sisi tutakuja kwa hii code yetu, tukuja hapa kwa cars, tayari iko poa. Tunatype tu a tena, hiyo ndio a tag. Alafu sasa tunataka ende kwa leopard dot, hata ndio hiyo. Alafu kumbuka ingie pale katikati, sema go to leopard like that. So kikuja hapa kwa hii cars, so hii tiger tunaona iko na go to cars. Nikikuja kwa hii cars sasa ni refresh, sasa kutakuwa na go to leopard. So hii go to leopard nayo nataka ikuwe na go to mom, unaona? So tunakuja kwa hii page ya leopard hapa, tunaweza finya enter kidogo, alafu turudi nyuma, alafu tuweke a tag, alafu tuseme tunataka ende kwa mom.html. Hapo katikati tunasema go to mom. Okay. So tukienda kwa hiyo leopard, tukienda kwa hii mom, no, tukienda kwa leopard, sorry, juu tumechange kwa leopard. Unaweza ona hapa tumechange kwa leopard, hii ni leopard, ndio tumeweka go to mom. So tukirefresh itashow hapa chini go to mom, ndio hii, perfect. Alafu sasa hii mom tunataka iweze kurudi back to lion. Ndio sasa tena msee akifika lion anaweza enda to tiger, to yani unaweza enda kama unazunguka, si ndio? So tukuje kwa mom ndio tuweke lion. So nakuja hapo a tag, alafu sasa tutasema itakuwa lion.html, hata ndio hiyo. Alafu nasema go to lion. So ukirefresh mom tena ndio hii sasa nasema go to lion. So hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha naweza funga hizi zote ziko hapa juu, sasa nibaki na moja, ndio hii link iweze kufanya, ndio sasa tuone kazi ya hii link. So nitakuja na hii kwa hii hapa ya lion, nifunge hii ya tiger, nifunge hii ya car, nifunge hii ya leopard na nifunge mom. Unaona? So nikiwa hapa kwa leopard, kwa lion naweza sema go to tiger. Nikifinya inanipeleka kwa tiger. Alafu hii tiger ilikuwa na go to cars, nikifinya mpeleka to car. Alafu hapa iko na go to leopard, nikifinya inanipeleka to leopard. Na hii kulikuwa na go to mom, nikifinya inanipeleka to mom. Na hii ya mom iko na lion, nikifinya inanirudisha kwa lion. So unaona sasa ni kama tunaweza enda round na tunatumia tu tab moja. Hiyo time nyingine tulikuwa tumejaza matabu huku juu. So sasa hii unaweza sema hii ni kama ka website. Juu sasa hii nikifinya mom hapa pap inaniletea mom pale. Unaona? Finya lion inaniletea lion. So hivyo ndio vile hizi ma link tag zinafanyanga. Hiyo link tag ndio a tag. A tag ndio itakusaidia ku link. I hope hiyo ime make sense. Na kama daro imekubamba, unaweza tufuata na utu like kwa Facebook na YouTube under the name Technology Mtaani. So in the next class, sasa tuta learn how to put pictures in this website. One love, tuonane the next class.